For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwezi Februari mwaka huu tulipata album mpya msanii Otile Brown. Hii inaitwa Grace album ambayo ilifanya vizuri kwa kiasi chake kwa muda wake tangu kutoka kwake. And for now, mwezi April tarehe 30 tulipata album mpya inaitwa Beyond Gifted album ya Willy Paul, mpaka sasa bado ni topic hasa kwa kufanya kwake vizuri kwenye maduka ya kimuziki, huku ikipewa push collabo kati ya Willy Paul na msanii kutoka nchini Tanzania Marioo. Single inaitwa Na Na Na, kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana. Sasa album hii kwenye duka la kimuziki la Boomplay Music imeweza kufanya vizuri sana ndani ya muda mfupi tu, hata ikiwa haijafikisha mwezi, lakini inakimbiza upande wa stream. Sasa Nairobi Gossip walifanya kama comparison kati ya Grace album ya Otile Brown iliyotoka takriban miezi mitatu iliyopita na hii Beyond Gifted album ya Willy Paul ambayo hata mwezi haijafikisha, kwamba who's had the best album of 2024 so far, yani kati ya wawili hawa album ipi ni bora kwa mwaka huu 2024. Sasa mashabiki kila mmoja kana la kwake la kusema, kila mmoja akizungumzia album mojawapo na kwa kutoa facts. Sasa Willy Paul alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuja kushusha comment hapa hapa, licha kuwa kwa sasa tayari amekwisha kuifuta hiyo comment yake. Alikuja kuandika hivi: 3 weeks only and the album of the year is already at 2.2 million streams on Boomplay Music Kenya alone. Ingine nasikia iko na 1.9 ina miezi mitatu sasa uko wa anyway. Continue streaming my well-written English album fam, love you all. Yani kwamba album yake kusha kufikisha streams milioni 2.2 Boomplay Music, huku album ambayo amefanyia comparison nayo, yani Grace album, ina streams milioni 1.9 wakati tayari ina miezi mitatu, na kusema kwamba mashabiki wazidi kustream album yake ambayo ametumia uandishi mzuri hasa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hii ni kama watu wamedai kwamba comment hii ni uchokozi kwenda kwa msanii mwenzake Otile Brown, lakini ukizingatia wawili hao ni muda kidogo wamekuwa kama hakuna positivity baina yao, na sio hivyo tu, hata album hii ya Beyond Gifted hakuna msanii yote kutokea Kenya ambaye ameweza kushirikishwa. So mashabiki kwenye comments kila mmoja kwa la kwake la kusema, wengine wakisema kuwa Beyond Gifted album imeweza kuwa na mileage kubwa sana kupitia collab kati yake na Marioo N. Marioo ni kama amembeba kwenye single ambayo imeifanya album hii kwenda makilomita zaidi. Mpaka sasa hakujawa na reaction yoyote kutokea kwa Otile Brown juu hiki ambacho Willy Paul ameweza kukifanya, lakini ufahamu tu comment hii tayari imekwisha kwa screenshot na kwa shared kwenye vyanzo vya kihabari tofauti tofauti, ikitafsiriwa ni kama Willy Paul ameweza kumdhihaki Otile Brown kwa albamu yake ambayo ilitoka zamani, lakini kwa na idadi ndogo ya numbers kwenye duka moja la kimuziki la Boomplay Music. Unakipitia kusema hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get with us. We've